Naye kwa majina anaitwa Chris Wagofya kutoka Nacha TV Online, mtangazaji wako. Leo live niko Arusha hapa, msanii anajiita JCB. Leo live mtamfahamu. Mmekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na wana hip hop wa Arusha. Leo sasa niko na JCB. Yeye atasema yeye kwa nini anajiita JCB na kwa nini yeye ni JCB. Mambo vipi brother?
Haina noma, ni aje brother?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Naitwa Chris bwana, mtangazaji kutoka Nacha TV Online. Leo nimefurahi sana kukutana na wewe.
Safi sana. Karibu sana mtaani.
Watanzania asante sana. Watanzania wanatamani sana kukufahamu zaidi. Kwa nini uliamua kujiita JCB?
Unajua kila mtu lazima ana jina. Unajua hilo ndo jina niliamua kujipa. Mimi naitwa Jacob Makala, Jacob Mabelele Makala, na JCB ni kifupi cha Jacob, ni J unatoa ile A na O unapata JCB. Na rafiki yangu anaitwa Spark Dog, wakati tunaanzisha muziki wa Arusha back in the day, Spark Dog tulikuwa tunafanya naye kundi moja inaitwa Hardcore Unit. Yeye ndo akaniambia wewe unataka uitwe JCB, na kuanzia hapo ndo nikaitwa JCB. Hiyo Jesus Come Back.
Ilikuwaje ukaingia katika tasnia ya hip hop na kwa nini usiimbe nyimbo za aina nyingine labda? Unaweza ukatuambia?
Kila mtu ana kipaji chake. Unajua mtu kama alikuwa mtu wa boxing unaingia kwenye boxing, mtu wa riadha unaingia kwenye riadha. Mimi nilijipata tu kwamba mimi ni mtu wa hip hop ndio nikaingia kwenye hip hop.
Na kuna vitu ambavyo vinazungumzwa zaidi kwamba ni muhimu ukalegeza kukaza mziki wa hip hop. Unaimba mziki mgumu sana. Na unaonaje ukaimba laini? Maki watu wengi wanasema ngumu hazitoi. Na ni ngumu hazitoi ila laini zinatoa. Je, kuna ukweli kuhusiana na hilo?
Cha msingi fanya kile kitu ambacho una feel wewe mwenyewe. Kama unaweza kuimba laini, lainisha. Kama unaimba ngumu, fanya hivyo. Yaani imba kitu ambacho you feel in yourself, express yourself unasema. Usiimbe kwa sababu umemsikia fulani kaimba hivyo, Diamond kafanya hivi kawa hivyo, utakuwa Diamond, haiwezekani. Wewe kuwa wewe ambaye ni wewe.
Wewe kama wewe.
Yaani
Ulipata ile tuzo ya kupitia wimbo wa ule Ukisikia Paa. Na uliipokeaje ile tuzo? Wewe kama wewe kupitia ule wimbo.
Binafsi kwa mtu yoyote tu, hata ingekuwa wewe, ingekuwa yoyote, lazima angepokea kwa furaha, kwa sababu ni kitu cha kujivunia, unajua, kwa sababu kuna wasanii zaidi ya 1000 Tanzania, alafu waliopata hizo tunzo ni wachache sana, alafu mimi ni mmoja katika wale wachache. Kwa hiyo lazima nijivunie. Wote nilikuwa nataka kuambia ili baraza la sanaa Tanzania lirudishe hiyo game ya tunzo, kwa sababu ile tunzo ndio ilikuwa inamfanya msanii pia apambanie mwaka mzima. Najua Desemba kuna tunzo, kwa hiyo ngoja nitoe vitu vikali, nitoe albamu kali, niingie katika kile kinyang'anyiro ambacho kilikuwa kinafanya msanii ana improve zaidi.
Bie tu kwamba ile Watengwa, historia ya Watengwa kwa ufupi, kwamba Watengwa ilianzishwa mwaka gani na mpaka sasa hivi imefikia wapi? Waimba muziki.
Watengwa imeanzisha uga miaka 2000 huko, ambapo tulikuwa mimi na Chindo, wakaongezeka kina Doni, PMD, Bunga, Yuzo Kwele na watu kibao ambao asilimia 90 ya Watengwa wanaishi Ulaya, wako Ulaya. Kwa hiyo Watengwa ni group ambayo ilianzishwaga miaka ya nyuma, kipindi hata Bongo Flava hakuna. Unajua Bongo Flava ilikuja baadaye. Sisi tulikuwa tunafanya hip hop, Bongo Flava ikakuja baadaye. Kwa hiyo tumefanyaga muziki sana, tumezunguka sana duniani everywhere. So Watengwa, ukiona paka umekuja kunifanyia mimi interview, umekuja kunifanyia kwa niaba ya Watengwa. Kwa hiyo ina maana Watengwa bado ipo, we still represent.
Pia, naomba utupe top 6 watano ambao wewe unawapenda.
Hilo swali gumu sana. Unajua kwa sababu mimi hapa niko na role na wasanii wengi sana, wote top 5, wengi top 10, wote yani. Wote yani ni wakali kwangu ambao wanafanya utamaduni ambao mimi naufanya. Unajua nikaanza kumtaja namba 1, namba 2, namba 3, huo ni upendeleo ambao mimi sitaki kufanya hivyo. Ninachokisema tu ni kwamba watu wote ambao wanajijua wanajua kuchana sana, ambao ni wakali, ambao wanasikika, wote wanaweza. Ila naweza nikamtaja tu namba 1 ambaye ni JCB.
JCB.
Hao wengine sawa watajipanga wenyewe hapo nyuma.
Na unawaambiaje wale ma underground ambao mpaka sasa hivi wanatamani kuwa kama wewe na wanatamani pia kukuza mziki zaidi ndani na nje ya Tanzania?
Wanatakiwa kukaza buti na kuwa na kukaza buti, kujituma na ambacho umejituma kukifanya. Usifanye kwa sababu umeona JCB anachana sana, Bunga anachora sana. Fanya kama unaona unaweza. Chora kama unajua wewe unajua kuchora, lakini usichore kwa sababu na Bunga amechora. Unajua hapana, usifanye nataka kuwa notorious tu, kuwa wewe, kuwa binafsi. Ndio kitu ambacho natakiwa tu mtu kuwa hivyo, zeni itasonga.